Mtu wangu wa watchman alipofutwa kazi ndiye alikuja kukubali sasa alikuwa anafanya job ya security. Hmm? After job imeisha anajua haendi huko tena. Kama wewe ni mgeni hapa kwa story yangu na wape udaku ya kindly ni subscribe ya. So ya after job iliisha, niliwaambia nilikuwa nimefungua biashara. Hmm? Juu nilikuwa nimejua nikirudi kukaa home juu nilikuwa karibu kupata mtoto, hakuna support yeyote ningepata. Hmm? Na kukula ingekuwa shida, saa hizo nilikuwa na mtoto ako shule, so singeweza kumanage. Same time nilikuwa naishi na cousin yangu na niko na my husband mwenye sasa hafanyi kazi sasa, mwenye amenidanganya anafanya security, anafanya kazi ingine kumbe ni watchman. Sasa hiyo kazi ya watchman imefanya nini? Imeisha. Hata Mungu aliona huyu mtu nimempea hii kazi. Hakunanga kazi ndogo kwa hii maisha. Eh? Hiyo kazi ya security angekubali ukweli aseme mi nafanya hii kazi na hii, Mungu hata angembariki mu. But since amenidanganya hadi nimejua ukweli but bado anakataa kabisa, anasema hafanyi kazi ya security. Hadi saa zile nimeenda mpaka mahali anafanya kwa gate, nimemuona ndio huyu. Kai watu, mtu amewahi kudanganya kitu alafu unakuja tu unajua ukweli kabisa ndio hii. But na bado atakataa. Because nilienda mpaka kwa ile gate hata kama sikumuongelesha, but nilimuona ndio yule. Amevaa uniform, full uniform. Mnaelewa venye watu wa security huwa wanafanya. Vile wanavaa zile nguo zao. Lakini still amekataa. Si yeye. Imagine. Sasa after hiyo kazi kuisha amefutwa, sasa amerudi home. Ndio sasa amekuja kukubali, anaanza kunieleza ilikuwa hivi na hivi. Sikufanya kitu. Nilimsikiza tu nikasema sasa nitafanya nini? Hakuna kitu ningefanya. Niko karibu kupata mtoto. Mapenzi iko, mnaelewa. Sikupenda kwetu. So, after amerudi sasa home hana kazi anymore. Sistangu mwenye nilikuwa nimeweka kwa ile biashara yangu nilikuwa nimeweka ya M-Pesa, alikuwa anafaa kuingia college hiyo mwaka. Nikasema sasa ni sawa, sistangu anaenda college, huyu kazi yake imeisha, wacha akuje akae pale kwa ile biashara. Sasa hiyo nimeweka M-Pesa, nimeweka tu vitu za cosmetic. Since mimi nafanya hiyo kazi sasa nilikuwa nimestock manywele, mafuta, cosmetic mnaelewa. Si sasa nikapiga hesabu nikasema huyu mwanaume sasa yeye wacha afanye kwa shop. Mi nikipata mtoto nikikuwa sawa nirudi kazini. Yeye akifanya shop, mi at least niko job. Unajua job niko na mshahara. Hata kaa biashara haifanyi vizuri niko na mshahara at least tunaweza lipa nyumba na vitu zingine juu mshahara obvious ndio imekuwa ikitulisha na kila kitu before. So tukaongea tukaelewana, sistangu yeye akaenda shule, huyu sasa akabaki. Actually after nimepata mtoto ndio sistangu alienda shule. Ameniacha niko na mtoto sasa huyu tumemweka wapi kwa duka. My friend, after kuweka mwanaume kwa duka, hey, alipata pesa, aliona pesa. Sijui mwenye ameifanya biashara ya M-Pesa anaelewa. M-Pesa ni uko na pesa hapo, end of the month ndio inakupea faida. Sasa mtu mwenye hajui afikirie, anaona ni pesa tu. Iko pesa hata akitoa akitumia pesa iko. And you remember ile pesa ya M-Pesa ukishatoa, before end month ifike upate faida, hakuna pesa inaongezeka. Unaendelea kupunguza, unamaliza float. Sasa mzae nimemweka hapo, ameona pesa iko hapo mingi, ashaanza kukunywa sasa pombe, anaambia marafiki zake wakuje. Imagine, anatoa ile pesa kwa duka, anaenda kununulia marafiki zake pombe. Mimi hizo masiku zenye nimekaa kwa nyumba sijui ni nini inaendelea pale kwa duka.
Hata akirudi kwa nyumba anakuja na pesa, huwezi anza kumkalisha chini kumpigisha hesabu. Ushamuelezea vile hii biashara inawaka. Ushamwambia hii pesa ya M-Pesa vile iko hivi, ukitoa hata shilingi sahi, hairudi. So hii pesa tuko nayo ndio tunacheza nayo mpaka ifike end month tupate nini? Tupate faida. But hizi ile pesa sasa ya tuseme ile stock ingine, at least hapo tukiuza ile faida tunapata, tunafanya nini? Tunanunua nayo food. Nikamuelezea, nikamfunza vile hii biashara inafanyika, nikafikiria mtu amefanya nini? Ameelewa. Sema nilipigwa na butwaa. Mimi nimekaa tu kwa nyumba, yeye anaendelea tu kurun biashara, tukitaka kitu vile sistangu alikuwa tunafanya, tunachukua kama ni pesa ya mboga. But sasa huyu nangoja aniambie stock umeisha, kama ni braids nitumane mtu alete. Haniambii. Imekaa one month sasa ndo namuuliza, kwani siku hizi vitu hazinunuliwi? Eh? Sijasikia ukisema tutumane stock kuje. Anauza, anaita marafiki zake, wananunua pombe, wanakunywa hapo. Kitu ilikuja kufanya ni notice what is going on. Kuna watu kwa plot walikuwa wanatoa pesa wakiwa kwa nyumba, alafu wanaendea wapi? Wanaendea pesa kwa duka. Juu sasa mahali nilikuwa nimeweka business ilikuwa ni compound kubwa tu. Sasa watu ndani ni hiyo tu M-Pesa ilikuwa hapo nje, kila mtu anatoa pesa hapo. Mi sasa siku moja nimetulia tu kwa nyumba, mtu ananipigia simu ananiuliza, "Hey, madam, kwani leo hamjafungua shop?" Namwambia, kwa nini shop si imefunguliwa, kuna mtu huko. Ananiambia nimetoa pesa nikiwa kwa nyumba, lakini nimeenda pale nikapata shop imefungwa. Nikashangaa, what? Nikamwambia sana, akaniambia si mara ya kwanza. Natoanga pesa, saa zingine mnakuanga mmefunga. Sasa ikabidi nimpigie simu nimwambie, kwani uko wapi? Mtu ametoa do kwa nyumba, ako hapo kwa shop anataka pesa, uko wapi? Kumbe mzae alishafunga, friend yake amekuja, wameenda kufanya nini? Wameenda kukunywa. Pesa wako nazo, pesa si shida. Vile akaniambia ati sijui nimekimbia wapi, narudi sahi sahi. Nikamwambia madamu afanye nini, angoje. Kidogo tena madamu akanipigia, ikabidi nitoke pale nje. Nimngojee, naona mtu amekuja ako na rafiki yake. Washakunywa pombe. Hapo ndio akili yangu ikashtuka, we. Ile pesa iko ama ishafanyiwa sherehe imeisha? Hiyo siku huyo customer vile alipewa pesa yake. Sasa nikamuuliza, si ungeniambia at least ningeteremuka tu juu tulikuwa tunaishi juu. Kama ulijua unakimbia mahali ningeteremuka nikuje nikukalie hizo dakika 2 uende urudi ndio customer waache kuhangaika. Juu imagine huyu ametolea kwa nyumba, ni wangapi wamekuja hapa, mtu anataka kutoa anapata hauko. Ama mtu anataka kununua anapata hauko. Eh? Ningeteremuka hata na mtoto nikae kwa shop. Juu obvious ushakaa one month plus. Unaweza kaa chini dakika kidogo. Ati huu akaanza kunipea excuse mingi, sijui tulikimbia wapi na nani bla bla bla. Nikasema ni sawa na nikajua hiyo siku lazima nipige hesabu nijue pesa iko. Nikaingia hapo kwa duka kuangalia braids, hakuna, vitu zimeisha na siambiwi kama zimeisha, sinunuliwi. Ndio nikaamua kumuuliza sasa, naona stock imeisha na sistangu akitoka tulikuwa tumeshajaza stock. Pesa iko wapi? Si ndio nikakaa chini kupiga hesabu. Watu wangu, sema kushtuka, ashakunywa na pesa, yaani ya M-Pesa imepunguka hivi. Ile ya kuuza vitu hakuna. Nikimuuliza ananiambia ndio tumekuwa tukitumia kwa nyumba. Ndio maana hajai niambia ati pesa imeisha. Na ni vitu ati stock imeisha, hakuna stock. Kuna watu wengine huwezi jisaidia nayo kwa hii maisha, hata ukifanya nini, huwezi jisaidia na wao na huwezi enda mahali na some people.
Badala muende juu, mtu anakurudisha chini huku kwa.